Kama ambavyo unaona mpenzi mtazamaji wa channel ya Alama Online, tayari kampuni ya QWIHAYA General Enterprises Company Limited imekwisha fika katika eneo hili kwa ajili ya kutoa msaada wa vifaa kinga ambavyo ni muhimu katika mapambano dhidi ya maambukizi ya virusi vya korona ambavyo vinasababisha ugonjwa wa COVID-19. Ni kampuni ambayo inajishughulisha na uzalishaji wa mazao ya misitu. Makazi yake yako mjini Mafinga, lakini imekuwa ikifanya kazi nchini kote na imedhamiria kwa dhati kabisa kuhakikisha kwamba tatizo hili linaondoka. Kwa hiyo tuungane na QWIHAYA General Enterprises Company Limited kuhakikisha kwamba vifaa hivi vinakabidhiwa na vinakuwa katika mikono salama kwa ajili ya kuilinda jamii yetu. Tunaamini tukijikinga tunakuwa tumeikinga na jamii yote kwa ujumla. Asante.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Sisi ni wadau wao na hao wamekuwa wakitusaidia kwa namna moja au nyingine kwa shughuli zetu tunazozifanya za nguzo. Tumekuwa tukija kwao kununua msitu, lakini leo pia kutokana na janga hili ambalo limeikumba dunia nzima, hususan pia hata na sisi tumeguswa Tanzania, tumekuja kwa wenzetu kushirikiana nao katika kupambana na tatizo hili kwa kuleta vitakasa mikono kwa maana sanitizer, pia na sabuni dumu 10 na vitakasa mikono dumu 4, ili tuendelee kwenye mapambano haya kumuunga rais mkono wakati sisi tunaendelea kufanya kazi, lakini tunajilinda pia. Na nakumbuka na last time tuliweza kutoa vifaa vya milioni 10 pale mjini Iringa kwa Mheshimiwa Lihapi, na pia na mkurugenzi wangu pia akatoa mashuka pia 120 kwa hospitali ya mji wa Mafinga. Kwa hiyo unaweza kuonelea labda siwezi kutaja thamani ya pesa halisi. Unajua ukitoa msaada unatoa vingine havipaswi kuviongelea, unakuwa ni majibu gambo, sio msaada tena. Kitaifa QWIHAYA General Enterprises tumetoa milioni 500 na mkurugenzi wangu alikwenda kuziwakilisha pale Dodoma.
Kwa jina naitwa Juma Mwita, ni mhifadhi mkuu wa shamba la miti SAO HILL, wakala wa huduma za misitu. Kwa ufupi niseme tunashukuru kampuni hii ya QWIHAYA Enterprises ambao ni wanunuzi wakuu wa nguzo, ni wadau wetu, na kwa kutambua umuhimu wa hili janga ambayo ni vita, tunashukuru sana kwa sababu wametupatia hivi vifaa kinga kama mlivyoona. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa ufupi. Sisi kama wakala wa huduma za misitu ni serikali na tunatambua hili janga na tumeshachukua hatua, tumeshanunua vifaa vya kukinga kwa watumishi wote, tumeshanunua vifaa vya usafi kama ilivyoelekezwa. Pamoja na hapo tumeshanunua hata vile vifaa vya kupima joto vinaitwa thermoscanner. Kwa hiyo tunazo, kila mtu anayekuja hapa mtumishi lazima awe amejikinga kama ilivyoshauriwa na amevaa vifaa hivyo. Lakini pamoja na hiyo, hata wateja ambao tunawahudumia tunachukua tahadhari, kwa sababu wanatoka ni wafanyabiashara na wanatoka sehemu mbalimbali wanaingia hapa. Kwa hiyo tumechukua tahadhari, wakija hapa lazima wafuate taratibu zile ambazo zimeshauriwa, waoshe mikono, wao wamevaa maski, wamevaa na pia tuna kipima joto ambayo ni thermoscanner. Kwa hiyo mtu anayekuja hapa lazima tuangalie temperature yake ikoje.
Vifaa hivi vitumike ipasavyo, vitumike kama inavyoshauriwa na wataalamu wa afya, vitumike kama wa viongozi wetu wa serikali wanavyotushauri kufanya. Na nadhani hakuna mtu hata mmoja ambaye aliweza kufanya hayo ambayo anashauriwa akapata matatizo. Lakini japokuwa tatizo linakuja kama bahati mbaya, huu ni ugonjwa kama unavyopata malaria na ugonjwa mwingine, lakini katika kupambana navyo tunajitahidi kufanya haya tunayoyafanya ambayo tunashauriwa na wataalamu wa afya.
Kampuni hii ya QWIHAYA General Enterprises Company Limited imetoa vifaa kinga kama ambavyo unaona kwa ajili ya kuunga mkono juhudi hizo na hasa kuwalinda Watanzania na wafanyakazi mahala pa kazi kama ambavyo tumepata maelekezo kutoka kwa wahusika. Kwa hiyo ni juhudi ambazo ni mwendelezo zinazofanywa na kampuni hii ya QWIHAYA General Enterprises Company Limited. Kampuni nyingine pia zimetolewa wito kuunga mkono juhudi hizi ili kuhakikisha Tanzania inakuwa salama kabisa dhidi ya maambukizi haya ya virusi vya korona vinavyosababisha ugonjwa wa COVID-19. Mimi naitwa Clement Sanga, nikiripoti moja kwa moja kutoka katika eneo hili ambapo kampuni hii imetoa msaada wa vifaa kinga.